Kweli Ayubu alitoka saa 6 alichokifanya.
Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inatoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapa bwana tunaarifiwa ya kwamba klabu ya Simba imethibitisha kuwa Nyanda Ayoub Lakred amesaini nyongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja wa kuendelea kusalia Msimbazi, ambapo Ayubu mwenyewe miaka 29 raia wa Morocco alijiunga na wekundu hawa Msimbazi mnamo Agasti 11 mwaka 2023 akitokea AS FAR Rabat ya nchini kwao Morocco, ambapo timu hiyo anaifundisha kocha ambaye amewahi kuifundisha kikosi cha Yanga anatambulika kama Nasreddine Nabi, ambapo ndo ameweza kumwongezea mkataba golikipa huyu, na ambapo kwa hivi sasa ni golikipa namba 1, ambapo alikuwa amekuja kuchukua ile mikoba ya Aishi Salum Manula ambapo alikuwa amepata majeraha, wakawa wakitizamia kupata golikipa mwingine ambaye angeweza kuwasaidia wao katika safari ya kuweza kwenda mbele katika mashindano ambayo anaweza kuyashiriki. Wakawa wamempata Ayoub Lakred ambaye alikuja, kulikuwa kuna maneno maneno mwanzoni kwamba ni golikipa ambaye hana uwezo, hana hadhi ya kuendelea kuchezea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini alionyesha ubora mkubwa na baadaye mashabiki pamoja na wadau wengi wa soka waliendelea kumwamini na mpaka msimu unatamatika mwaka 2023 2024 Ayubu alikuwa ameweza kuprove something kwamba ana kitu kikubwa ambacho akiendelea kuaminiwa na kikosi cha Simba basi anaweza kuisaidia Simba kuweza kufika mbali, na ndio maana uongozi wa Simba chini ya Mohamed Dewji wameona kwanza wamuongezee mkataba mwaka mmoja wakiendelea kumtizama. Ni golikipa ambaye anasifika kwenye saves zile za 1 to 1, ambapo akiwa anakaribiana na golikipa ama na mchezaji mwingine moja kwa moja anakuwa na uwezo wa kuokoa mipira ya namna hiyo. Maana yake ukiwa wewe unakuja naye amesimama langoni, ni vigumu kuweza kumfunga golikipa Ayoub Lakred, na hicho ndicho ambacho kimewavutia Simba na kinachowavutia wengi. Maana yake angeachwa huyu tusingemuona akiwa anazagazaga mitaani, lazima angepata timu na lazima angeweza kuchukuliwa ili akaendelee kutumika huko. Simba ameweza kugundua hilo na moja kwa moja ameweza kumwongezea mkataba mapema. Hivyo Ayoub Lakred mwenye umri wa miaka 29 atakuwa na mwaka mmoja mwingine wa kuendelea kuivaa jezi nyekundu na nyeupe ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ataendelea kuhakikisha kwamba lango la wekundu wa Msimbazi Simba linakuwa salama ambapo ameweza kuongezwa mkataba. Hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Nikukumbushe, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Uwe na siku njema mtazamaji wetu.